Karibu katika sehemu ya tatu ya simulizi hii inayoitwa Bado Natafuta. Mtunzi ni Mniga Mputa. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari ya 0678 92 60 45. Kumbuka tu ya kwamba simulizi hii utaipata yote kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Lakini kama una haraka zaidi, yote tayari ipo kwenye application ya SMix app inayopatikana Google Play Store. Msimulizi naitwa Anko J_ pale Instagram. Karibu katika sehemu ya tatu. Unajua John, ukitaka kunijua mimi kwa mimi jongo hapandi mtungi, nipatie basi dadako yule Angel. Alafu ndani ya mwezi mmoja tu kama hajapata ujauzito, basi ndo utajua kwamba mimi kweli jongo hapandi mtungi. Ila mimi sipendi hivyo unavyoniita. Ah, jamaa wangu Mniga, sasa huo utani wa kijinga sasa. Dada tena mwanangu. Kumbe imekume. Basi ndio ujue kwamba na mimi nimeumia sana unavyoniambia kwamba jongo hapandi mtungi. Ah. Okay. Basi poa, yaishe mshikaji wangu. Vipi, naona ulikuwa unamtazama mtoto wa mama mwenye nyumba. Utakuja upandishiwe kodi. Nilikuwa nasafisha macho kidogo bana, maana umenisema sana. Du, kweli kazi ipo. Maana waga watu kama nyinyi bana, mnakuwa na hamu sana tofauti tofauti kama mimi hivi. Sawa John, nisubiri basi nichukue vitu ndani ili nije nipike hapa hapa afu then tupige story. Aliongea Mniga na kuingia ndani. Alichukua vitu vya kupika na sufuria huku akitoka navyo nje na kukaa mlangoni kwake akianza kupika, huku Johnny akipiga story. Oi, Mniga, mwangalie mtoto yule jinsi alivyo, kama kanyagi chini kudadadeki. Aisee kweli. Ila mbona anakanyaga chini bwana? Acha mbwembwe zako Johnny. Mniga, mimi nakwambia kweli jamaangu. Ndio ule msemo ambao unasemaga wenye pesa wanafaidi sana mwanangu. Ya, John, na ndio maana mimi nikakwambia kwamba tutafute pesa kwanza, wanawake baadaye ndio tutafaidi. Sio sasa hivi. Pesa una, sio utakula kwa macho tu ndugu yangu. Aliongea Mniga sauti ya chini chini kidogo, maana yule mrembo alikuwa amekaribia kufika pale. Ah, ni kweli Mniga, inabidi tutafute pesa. Ila mimi Mniga siwezi kuishi bila kuduna mwanamke bana. John, sasa ndo utakoma. Ona mimi sijai kudu na ndio maana sipati shida kama wewe. Mimi naona kawaida tu. Aliongea Mniga huku anamcheka John, huku yule mrembo alikuwa amewafikia na kuambia, Samahanini kaka zangu, aliyopangisha kwenye chumba hicho mmoja au mnakaa wote? Anakaa mmoja tu ambaye huyu mimi nimekuja kumtembelea tu. Aliongea John haraka haraka na kumfanya Mniga nusu acheke. Oh, kumbe sasa wewe kakangu hapo umepanga mwenyewe? Maana kuwa makini, maana si kwenye nyumba yetu hatutaki mtu ambaye anabadilisha wasichana kama nguo. Kama una mchumba basi ajage huyo huyo mmoja. Okay, sawa dadangu, usihofu. Kwa maana mimi hata huyo mchumba sina na sinaga habari za wasichana mimi. Okay, basi itakuwa vizuri. Na usijiulize kwa nini kama nakupangia, hapana. Ila tuliwahi kumpangisha kijana mmoja hapa na ilikuwa ni balaa. Maana kila kukicha anabadilisha tu. Sasa siku moja aligonganisha wanawake hapa na ikawa balaa, walipigana nusu wauane. Ndio maana nikakupa ratiba hiyo. Samahani lakini kakangu. Usiwaze dadangu, mimi sinaga hiyo tabia ya kuwa na amani kabisa. Sawa, kwa herini, mimi naenda zangu, kesho tena nitakuja. Oh, sawa. Ila tufahamiane basi hata kwa majina, mbona unaondoka tu? Ni kweli, mimi naitwa Jenny. Sijui wenzangu mnaitwaje? Ah, mimi naitwa John.
Huyu ndo mpangaji wako huyu. Huyu anaitwa Mniga. Oh, nashukuru kwa fahamu. Hakuna shida dada, ila tu ukiona kazi usisite basi kutuambia, maana ndo maisha yetu ya kuungaunga. Msijali, ila labda elimu yenu mngeniambia, maana nitaweza kuunganisha kwenye kampuni ya babangu. Kwa mimi nimesoma mpaka kidato cha 4. Ila huyu Mniga huyu kaisha darasa la 7 tu. Kwa wewe kidogo unaweza ukapata kazi, ila huyo darasa la 7 ndo haitowezekana kupata. Dadangu, kwangu mimi hakuna shida bana. Kama akipata John ni sawa tu, wala msiniwazie sana. Mbona kama wewe umejitenga sana jamani? Hapana dadangu. Unajua John huyu ni rafiki yangu tangu utotoni hadi sasa hivi. Kwa akipata ni sawa, nikipata mimi ni sawa. Na mimi nikwambie tu ya kwamba mimi nitaendelea kukomaa, kwa hakuna shida. Sawa. Basi wewe John, kesho nikija ni kukute hapa kwa Mniga na vyeti vyako. Sawa dada Jane, hakunaga shida, hilo limeisha hilo. Jane alianza kuondoka. John alikuwa na furaha sana. John, ukipata kazi inatakiwa ufanye kwa bidii. Na hivi vimke vyako hivi uviache, maana vitakuharibia maisha yako. Usijali Mniga, mimi nitapambana. Na nikilipwa mishahara kwanza tu, lazima nitakupa msingi kwanza ukafanye biashara. Ese noma sana. Yaani kazi hatujaanza lakini tunaanza kupanga bajeti hata kabla kazi hatujapata. Nisikilize Mniga. Kwa mimi nimepata, ila umebaki wewe mwenye nyota ya punda. Sasa utasota sana kuchimba mitaro mwenzako na kula tu bata na kula kiuradi, yani kiulaini. Okay. Sawa John. Ila kweli nimeamini maneno ya henga asemayo maskini akipata matako uliambwata. Wewe ndo kweli wa kuniambia mimi sasa hivi kwamba yani kama yani kwa sababu mpata kazi mimi ndo unanisahau, si ndio? Hakuna shida ndugu yangu. Sasa Mniga wewe vitu vidogo na mind, mimi nakutania tu. Nikuona utasemaje. Sasa ulijua mimi nitasema nini zaidi ya ningenyamaza kimya? Maana kazi si yako na mimi napambana kivyangu kutafuta maisha yangu. Nakujua tu wewe boya tayari umesha mind. Ndio maana unajifanyaga na maneno kweli kweli. Wala sinaga ujinga huo John. Mimi mwenzako napambana kivyangu na sitegemei mtu kwenye kutafuta maisha yangu bana. Sawa. Basi ngoja mimi nirudi nyumbani kutafuta vitu vyangu, manake sije katokea mwanangu havipo pa inakuwa bonge la msala. Sasa unaenda wapi? Msosi umeiva bana kamanda. Tule kwanza afu ndo usepe zako. Afu na mimi nilikuwa nakutegetega tu eti niondoke. Sikia nikwambie, mimi nataka nikuone wewe ni mchoyo au maana nini? Yaani ungeniacha tu niende ningejua wewe jamani mchoyo. Sasa ndio imekula kwako. Na kama ndo una mitego yako ya kijinga kijinga, kisa unataka kupata kazi, utakuwa mpumbavu sana. Aliongea Mniga na akatenga msosi. Wote kwa pamoja walianza kula kwa raha zao bwana. Baada ya siku hiyo kupita, asubuhi yake Mniga alikuwa ndo anafanya usafi kwenye geto lake. Mara akamwona John alikuwa amependeza kweli, huku kashikilia bahasha. Mwanangu, leo unaenda bungeni nini? Sio kwa suti hiyo mwanangu. Nilijua tu wewe boya lazima utakuja utanidisi tu. Mshamba sana wewe. Wewe uje kukutinga suti ni tangu zaliwe. Okay. Tuachane nayo mwanangu. Kusema uongo leo umeua kinoma noma. Hiyo suti na huo mchoma da. Sasa umependeza mwanangu, umepigilia kudadadeki. Unajiona mjanja kweli, kumbe fala tu. Nyamaza wewe kunguru. Yaani wewe kunguru wa zenji. Sasa nikwambie kitu kimoja. Wewe utanitia nuksi. Maana leo mimi naenda kupanda gari na mtoto wa tajiri, afu mrembo hatari. Du. Ila sasa taratibu mzee, usije ukaniaibisha huko ofisini. Nakuaibisha kivipi? Maana sijakuelewa hapo.
John, unajua ofisi utakapopelekwa lazima vitu vipo ambavyo automatic. Mfano mtu akisogelea mlango, utaona mlango unajifungua wenyewe. Sasa wewe shamba wako usije ukataka ukandamize mlango, ufungue mlango ukauharibu, shauri yako. Nyamaza wewe. Mtoto bosi ndo huyo anafika. Na leo kaja na gari kali. Aliongea John huku akawa anakenua meno mpaka jino la 32 likaonekana. Ah, mimi nakutakia kazi njema kidume, ukapambane. Hata ukipata wewe kidogo najua huwezi kuninyima mboga, tapika tu, takula. Nikupe hela ufanye kazi gani? Labda leo komaa upate yako. Sasa nakwambia hivi, usipokuwa unanipa posho, kazi utafukuzwa haraka sana. Kwa maana utakuwa umetembelea nyota yangu. Sasa naona mtoto anakuja. Ona ona ona. Afu acha kuongea ujinga wako. Acha kufagia bana, utamtia vumbi, anakuja. Ah, we mshamba nini? Mimi nafagia tu. Tena nafagia safi kabisa bila hata shida. Aliongea Mniga na Jeni alikuwa amefika tayari. Jamani za asubuhi. Ah, safi kabisa dada, sijui wewe. Mbona Mniga hujaitikia salamu yangu? Hapana, nilitaka John aongee kwanza, afu na mimi nifuate, maana sikutaka tuongee kwa pamoja. Kama tuko darasani ingekuwa ni noma. Sawa, umeshinda Mniga, maana wewe ni noma kweli. Sasa John, umekuja na vyeti vyako? Maana sasa hivi ndo muda wa kazi ujue. Ya. Nimekuja navyo na kagua basi sasa hivi. Aliongea John huku akiwa amemkabidhi Jenny vyeti vile huku akisoma. Alipomaliza tu akamrudishia vyeti vyake John. Okay, sasa twende, naona vyeti ni safi, lazima kazi utapata tu. Twenzetu. Aliongea Jenny na John alitabasamu. Asante sana dada Jenny. Haki ya nani? Nikipata kazi basi na mimi na uhakika sasa nitaachana na kazi ya kuchimba chimba mitaro ya kuzibua vyoo. Aliongea John kwa furaha sana. Mniga naye alitabasamu tu. Sasa we Mniga, niombee ndugu yangu ili nikifanikisha tu nitakunyenyua na wewe. Sawa John, mimi nakuambia hata usiwaze. Aliongea Mniga na kufanya Jen ageuke nyuma na kumtazama Mniga, kisha karudi kidogo na kumwambia, Mniga, nipe kwanza namba yako, jioni nitakutafuta tuongee. Dadangu, kusema kweli mimi simu sina na sijawahi kumiliki. Sawa. Basi usijali, jioni nitakununulia simu. Labda unapenda mtandao gani ili nikija ije na laini yake. Mimi napenda Tigo. Aliongea Mniga huku akicheka, maana alijua tu hayo ni masihara. Basi John na Jen walipanda kwenye gari na kuondoka zao. Mniga naye alimaliza kusafisha chumba chake, na hapo sasa, kwa sababu leo hakuwa na kazi wala oda binafsi, basi fasta tu alijilaza tena kwenye godoro lake bwana. Mniga alikuwa akiwaza mustakabali wa maisha yake yatakuwaje, maana anamjua vizuri tu John tangu akiwa wadogo, akipata na majigambo sana. Aliwaza Mniga hadi usingizi ulipompitia. Mniga anakuja kushtuka, ilikuwa ni mida ya saa 5 asubuhi, ambapo alijizoazoa pale chini hadi alinyanyuka na kuchukua maji. Moja kwa moja alienda bafuni ambapo alianza kuoga ili achangamshe mwili wake kwanza. Alipomaliza Mniga alirudi geto na kuanza kupika msosi, ambapo hakuchukua muda sana, ulikuwa umeiva. Aliutenga na kuanza kula. Muda nao haukuganda, hatimaye John alifika kama kawaida yake. Mniga alitulia zake nje kwenye mlango wake, huku anamtazama tu watu wanavotoka na wengine wanaingia, pilika pilika tu. Mara gari ya Jenny ilifika pale taratibu kweli, ikasimama, huku John akishuka kama bosi vile. Kumbe kapewa lifti tu. Oya, we Mniga, vipi wewe umekaa kinyonge kinyonge kama yatima bwana? Kawaida mbona, lazima ufikirie maisha kwanza, maana Umri unazidi kwenda na inahitajika kuwa na familia sasa ili tuijenge familia wakati hauna pesa. Usichekeshe bwana. Kumbe ndo maana waga nakwambia twende hata kidogo katembee, ukanyoshe viungo na kakaga tu ndani. Ndio lazima nikatae kuondoka. Maana wewe unaishi kwenu, tena kwenye nyumba yenu. Mimi nimepanga. Je, ni kuanza kufuata starehe na maisha yangu magumu? Sipo siku nitatolewa nduki kwenye nyumba hii, alafu baadaye uanze kunicheka, si ndio? Wewe una mawazo potofu sana wewe bana. Kula bata kwenyewe ujana wako ndo huu. Sasa wewe unapofikia uzee, afu nikwambie kitu kimoja, pesa utakuja kupata uzeeni. Alafu hadithi ya kuhadithia wajukuu wako utakuwa una wewe. Wewe vipi wewe, janjaruka sasa hivi usiwe mshamba mshamba wewe. Mimi nimekuzoea John, nakujua vizuri, kwa hiyo unisumbui kichwa kwa maana najua tu maneno yote haya kwa sababu tayari umepata kazi. Ila chunga chenye mwanzo hakikosi mwisho bana. Unajifanya unajua sana kama mzazi wangu, ila utabakiwa na ushamba wako tu. Maisha yatakuwa magumu tu na utakuwa na demu. Aliongea John huku anajifanya na seti seti tai yake bana. Ila wakati wanaongea yote hayo, Jenny alikuwa anawasikiliza tu. Sasa ndo aliamua kuwakatisha mjadala. Mniga, simu hii hapa nimekuletea. Maana naona mnapiga tu zogo. Jenny, mimi nilijua utani bwana, kumbe umeleta kweli. Aliongea Mniga na kwa kuhamaki sana, huku anataka kufungua pale pale. Mniga. Ndio nini sasa unataka kufanya? Hebu utafungua huko ukiwa peke yako. Unataka hadi John ajue nimekuletea nini? Aliongea Jenny kwa utani huku akicheka. Balaa sana. Maana huyu John mwenyewe ni mbea sana. Nitafungua nikiwa peke yangu. Acha kuzingua bana, hebu fungua tuone bana. Mimi si rafiki yako hivi vipi wewe? Wewe. Hapana, kusije kukawa kuna mahela alafu usiku kaja kunikaba bure. Maana siku hizi binadamu hatuaminiani bana, siwezi kufungua. Kwani mimi uniamini mwanangu? Sikia. Ndio maana kaba mdogo ambaye alinitunza kuanzia utotoni mpaka sasa hivi nimekuwa, ila nilikuwa simwamini ndio ujue. Sasa wewe ni kuamini? Hapana. Kumbe basi poa mwanangu. Nisijage tu kwako, maana si uniamini? Nilijua tu, ndio maana niliwahi kukwambia mtu akikwambia maneno msikilize la kwanza kabisa ndio utajua kweli. Nakutania bwana, nakudanganya au unasema unadhani mimi nasema kweli? Mimi nilikuwa natania bwana. Nilikuwa napima tu imani yako. Kweli ndio ndo niamini maskini bwana. Hakupi mawazo ya kujenga. Ila atakuwa wivu wivu tu na kukushauri ujinga ujinga. Ila ulichokipata upoteze hapo, afu ndo utafurahi kudadadeki. Sijakuelewa John. Una maana mimi nitakushauri vibaya na baadaye ufukuzwe kazi? Si ndio? Basi poa. Mimi nanyamazia kimya sasa hivi mtoto wa watu. Mwenzetu vipi tena? Mbona tuache wageni afu unaenda ndani? Nisameheni jamani, unajua saa nyingine mawazo yanakuwa mengi. Mimi niliondoka hapo kwa maana nisije kumshauri vibaya John bure. Ni rafiki yangu, sipendi nimshauri vibaya. Sasa John ndo kakwambia hivyo? Ni mimi nimesema ni nini sasa? Hujasema chochote dadangu. Karibuni ndani maana giza nalo limeanza kuingia. Aliongea Mniga na Jenny aliingia ndani huku anashangaa shangaa. John yeye aliondoka zake huku Mniga alirudisha mlango. Karibu kae kwenye godoro, maana sina kitu mimi. Asante sana Mniga. Aliongea Jenny na kukaa kwenye godoro huku Mniga naye akikaa. Hebu Mniga niambie, wewe na John mlikutanaje hapa mjini? Dada Jenny bana, mimi na John Tulikutana shule ya msingi darasa la kwanza, hapo ndipo urafiki wetu ulipokuwa. Na tulisoma pamoja hadi kidato cha pili. Mimi ndo niliacha kutokana na maisha yangu kuwa magumu sana. Ila John ndo aliendelea hadi alipofika kidato cha 4. Alifeli ila alipata vyeti mwenzangu.
Okay, sawa. Sasa kwa nini uliacha shule ingawa umesema maisha yalikuwa magumu? Kwani wazazi wako wapo wapi?
Wazazi wangu walifariki mimi nikiwa na miaka 2. Nililelewa na babangu mdogo ambaye yeye ndo alikuwa karithi mali zetu. Kusema kweli baba na mama waliniachia mali nyingi sana. Ila ndo hivi kamiliki baba mdogo. Hata nimekuja hapa sio kwamba nimetoka kijijini, hapana. Mimi nimezaliwa mjini kabisa. Ila ndo hivyo, kutokana na manyanyaso nimeamua tu kuondoka kwenye nyumba yetu.
Tu. Pole sana Mniga, kumbe umepitia mengi sana. Sasa huyu babako mdogo anaitwa nani? Au babako aliitwa nani?
Kwa baba sijui kama utamfahamu hata nikikutajia jina, ila baba mdogo anaitwa Mr. Juma na babangu anaitwa Mr. Thabiti.
Mniga, acha kunitania bana. Kwa Mr. Juma ni babako mdogo kabisa?
Ndiyo, na yeye ndiye aliyenilea mpaka nimekuwa.
Du. Basi pole. Maana mbona yule namjua hapa mjini ana mabiashara mengi sana na hela anayo nyingi sana, ila ananiganda sana. Alafu anadharau.
Ndiyo, ndo jinsi alivyo. Maana huku kamwachia biashara mkewe, yeye tena kaajiriwa.
Kwa unataka kuniambia zile mali zote ni za kwako alizoziacha babako?
Yeah. Tena kuna nyingine wamekula sana, maana aliacha nyingi sana na alikuwa akifahamika na kila mmoja. Nadhani hata baba yako ukimuuliza jina hilo atakwambia alikuwa ni nani.
Sawa, naona usiku umeingia sana, acha nirudi nyumbani. Najua sasa hivi baba atakuwa karudi. Nitamuuliza kama kweli anamjua.
Sasa mgeni unaondoka bila kula. Sio vizuri. Yaani umepiga tu story.
Hakuna shida, nitakula siku nyingine kabisa, yani wala usiwaze.
Sawa bana, mimi nikutakia usiku mwema.
Na wewe pia Mniga. Mwah, bye.
Aliongea Jeni na kumpiga busu la shavu Mniga, ambaye alibaki kasimama tu hadi Jeni akaondoka na yeye ndo akaingia ndani huku akiwa anajisemea, da, kuna watu wanakula maisha jamani. Cheki mtoto wa kike huyu. Naona hajui kabisa kama kuna shida maana Alijisemea Mniga na kuingia ndani. Hapo cha kwanza ni kufungua bahasha ina nini ndani. Akafungua na kumwaga kwenye godoro. Da, Mniga hakuamini macho yake. Tukirudi upande wa Jeni, alifika nyumbani kwa baba yake. Hapo alipaki gari vizuri na kuingia ndani, ambapo alipofika sebuleni alimkuta baba yake katulia tu.
Shikamoo baba.
Marahaba. Unatoka wapi usiku huu? Huogopi?
Nilikuwa kwa mama kule na hata siogopi,
aliongea Jeni huku alichekacheka, akakaa kwenye sofa. Sawa, kama unajiamini mama, hakuna shida.
Najiamini sana baba, ila nilitaka leo nikuulize kitu kimoja.
Uliza tu binti yangu, usiwe na hofu.
Baba, kwani unamjua tajiri alokuwa anaitwa Mr. Thabiti?
Ya, namjua. Yule tena nilikuwa nafanya naye biashara. Ni mtu alikuwa mzuri sana, hana dharau kama matajiri wengine. Na mbona umeuliza hivyo binti yangu? Umemjuaje wakati yeye amefariki wewe ulikuwa una miaka 3 tu?
Oh, hapo nimeamini. Maana kule kwa mama kuna mpangaji wetu ni kijana makamu yangu. Sasa tulikuwa tumepiga piga story, ndo alianza kuniambia yeye ni mtoto wa tajiri huyo.
Na mimi ndo nikaja kukuuliza kwako baba.
Ni kweli aliachaga mtoto mdogo sana wa kiume, tena ni mmoja tu, ila hawezi akapanga, maana babake aliacha pesa nyingi sana, na yeye alikabidhiwa kwa baba yake mdogo ambaye ndo alikuwa mtunza mali hadi mtoto atakavyokuwa mkubwa ampatie mali zake.
Ni kweli baba, hawezi kupanga, ila sasa ndo kapanga kutokana na kufukuzwa na babake mdogo anaitwa Mr. Juma, si ndio?
Ndio, ndo mwenyewe huyu Mr. Juma. Itakuwaje? Labda mfukuze? Hapana, huyo sio mwenyewe bana. Labda kesho nilete picha yake nimuone, maana namjua mtoto yule, alifanana sana na baba yake.
Sawa baba, kesho nikienda tena nitakuleta picha yake,
aliongea Jenny. Tukirudi upande wa Mniga, ambapo alivyomwaga tu vitu pale kwenye godoro, hakuweza kuamini macho yake, maana aliona simu kubwa kweli ambayo iliambatanishwa na kitita cha pesa pembeni. Kuna barua ambayo iliandikwa. Cha kwanza, Mniga alihesabu pesa kwanza, ambapo alihesabu huku akawa na tabasamu na kukuta shilingi 200,000. Hapo alifurahi sana Mniga, akaiwasha simu iliyokuwa ya gharama sana, ilikuwa ni Samsung. Alipoiwasha tu ndo akageukia ujumbe kwanza ambao aliufungua na kukuta umeandikwa:
Kusema kweli Mniga, nimeshindwa kuvumilia. Nimeamua kukuambia tu ukweli. Ni siku ya kwanza nilivyokuona tu nilijikuta na kupenda ghafla. Please, naomba unikubalie niwe wako, na usijehisi mimi ni kicheche, kwa sababu tamaduni yetu ya Afrika ni ngumu sana kwa mwanamke kumwambia mwanaume ukweli wa moyo wake. Ila mimi nimeshindwa kuvumilia na ninakupenda, nimelizika na hali yako. Nitakuwa nawe bega kwa bega katika maisha, ili mradi tu unikubalie niwe wako mpenzi. By Jennifer.
Ujumbe uliishia hapo. Mniga kwanza hakuamini, ilimbidi arudie tena kusoma, labda alikosea kusoma kidogo, ila ndo vile vile ujumbe ulivyokuwa. Mniga hapo kwanza akakuna kichwa na kujisemea mwenyewe, kweli nimeamini maneno ya wahenga yanayosema ukimpiga chura teke hujamuumiza bali umemwongezea safari. Ndo leo mimi nimeokota dodo kwenye mpapai. Mtoto kajileta mwenyewe. Ila mimi nilimpenda, sema kumwambia nilikuwa nashindwa kutokana na maisha yangu, ila leo katamka mwenyewe. Ngoja mimi nitulie tu, alijiwazia Mniga huku akijilaza kwenye kigodoro chake, akichukua simu yake na kuanza kubonyeza bonyeza kidogo. Baadaye aliamua kulala zake tu, maana usiku ulikuwa ni mkubwa sana. Kulipo pambazuka asubuhi na mapema, Mniga aliamka na kujiweka mwili wake sawa kwa kuoga. Alifikiria afanye biashara gani kwanza, maana pesa haikariki kwanza ukiwa nayo. Wazo likamjia la kwenda kufungua akaunti benki kwanza, aweke pesa ndo afikiriage. Basi bila kupoteza muda, Mniga alianza kwenda mdogo mdogo, huku kichwani mwake anawaza afanye biashara gani. Naam, tukirudi kwa Mr. Juma au baba mdogo wa Mniga, siku hiyo alirudi nyumbani huku kachanganyikiwa kweli kweli.
Mume wangu vipi leo huko ulikotoka? Kwema kweli? Mbona kama umevimba?
Hapana mke wangu, sio kwema. Maana kampuni niliyokuwa nikifanyia kazi imegundua kwamba nimeiba pesa yake. Sasa imenipa muda masaa 24 tu nirudishe kwa usalama wangu, la sivyo nitafungwa jela na huku wataitafisha mali zangu.
Sasa kwa tunafanyaje mme wangu?
Sina budi kurudisha pesa za watu, maana siwezi nikakubali kufungwa kiurahisi namna hii. Bora nirudishe, maana ndo sijazitumia bado.
Sijapata kuona mwanaume mjinga kama wewe, tena muoga kweli kweli. Yaani unamiliki pesa alafu unampa tena mwenye. Cha kufanya ni kwenda kumroga tu Huyo bosi wako asahau kama anakudai. Sio kumpa pesa. Unampa pesa kiulaini ulaini tu mamilioni mengi, mahela mahela mengi hivi. We vipi? Tumroge we bosi wako asahau kukudai.
Sasa kumbe wewe ndo mjinga kweli kuliko. Sasa utaenda kumroga bosi kwa mganga? Kwa mganga gani? Kwa mganga gani labda? Kwa mganga gani? Lile libosi limekula mpaka madawa sijui mangapi huko ya waganga wa kienyeji wakubwa kubwa. Sio kama wewe una wanga wanga na miti miti yako, miti miti shamba, unamrogaje kwanza? Na ikidunda sina kurudia mwenyewe.
Aliongea Baba Happy kwa kirefu zaidi.